Orange Concert, moja kati ya the big surprise ni kumwona Bad B MARIOO ndani ya red carpet. Mara Nation, vipi?
Poa sana, niaje?
Shamakaa. Leo tumeingia kama Nigeria.
Kama kawa. Yeah.
Mabadiliko haya.
Namshukuru Mungu tuko sawa.
Leo ni siku ya wanawake duniani na ni show pia ambayo inahusiana na wanawake.
Yeah.
Kuona msanii wa kiume katika show kama hii, maybe kuna tunajaribu kuwa support wanawake au sio kujaribu tu, ni kuwa support pia.
Yeah.
Ujio wako wewe wa hapa ni kitu gani ambacho kimeleta labda kwa mabadiliko kuhusiana na siku ya wanawake duniani?
Mimi naheshimu sana wanawake kwa sababu naamini kwamba bila mwanamke nisingekuwepo duniani. That's why niko hapa. Lakini pia mimi pia mwaka huu mkakati wangu ni kuwasupport wanawake. Unajua kwenye industry yetu tumekosa wasanii wa kike wengi. Kwa hivyo mwaka huu pia nilikuwa na mpango toka mwaka jana, nikasema mwakani ukifika baada ya kutoa albamu yangu nitasaidia wanawake wengi kwa sababu wanawake wengi hawawezi kuandika wenyewe. Kwa hiyo mwaka huu nimeanza, nishafanya baadhi ya project kuandikia andikia na naamini kila nitakayoandika itakuwa hit kama kawaida. Kwa hiyo that's why niko hapa pia kwa ajili ya kusupport. Yes.
Lakini tuweze kuona pale kwenye Bad Nation, tuone wanawake
Yeah, of course tutakapoanza harakati za kuwa sign sign nini, lazima mwanamke pia atakuwepo. Unajua nyumba ni choo. Yeah, lazima.
kwenye album ya The Kid You Know, My Life, ngoma ya kwanza kabisa, kuna ule mstari wa asante mama, mwanao ni kipenzi cha watu, na leo ni siku ya wanawake.
Yeah. Yeah.
Maybe ingekuwa ni the best kwa siku hii tukampongeza zaidi mama yetu.
Yeah. Yeah, nimefanya hivyo natoka jana nazungumza naye na nini. Unajua mamangu mimi bado hajakubaliana na mambo ya mitandao. Kwa hiyo tuliongea na nini. Hivyo kuna ndio ambavyo tumeongea, tumepongezana na namshukuru sana mamangu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akinisupport toka mwanzo mpaka sasa hivi. Mungu ambariki sana. Yes.
Okay, sawa MARIOO bwana, hongera sasa bado by the way umefika siku ya leo. Kuna comments nyingi katika mitandao ya kijamii. I think kuna ngoma imetoka inaitwa Supu. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Moja ya comments zako ambazo nilisoma kwamba MARIOO albamu yake inafanya vizuri sana. Kulikuwa kuna haja gani ya kutoa hii ngoma ya Supu? Hata kama kweli umeshirikishwa, lakini katika mtu ambaye amekushirikisha, of course tunafahamu karibu wako na Jaiva uko vipi?
Namshukuru Mungu albamu yangu imeenda vizuri, imefanya poa. Japokuwa sijatoa video hata moja bado. Na sijatoa video mpaka sasa hivi kwa sababu nataka nifanye mapinduzi kwenye upande wa video pia. Maanake mara nyingi sana natoa video lakini hata mimi nakuwa siriziki nazo. Kwa hivyo na kazi za watu wengine siwezi kuzuia kuzistoki kwa sababu nao pia wako na ratiba zao, na mimi naona kabisa kwamba nimeridhika na the way ambavyo albamu imeenda na ninavyoipush na imefikia kiwango ambacho mwananchi au mpenda muziki mzuri mwenyewe anaweza kaingia kwenye digital platforms akaenjoy muziki. Kwa albamu yangu imeshafanikiwa kwenda na mafanikio kila siku yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo sioni haja ya kutokuwa support watu wengine. That's why nakuwa Tommy Flavour nimeenda naye, Jive atakuja Abby Chams na wasanii wengine kibao. Kwa hiyo albamu yangu mimi haiingiliani na mtu yoyote.
Sawa, nataka nifahamu, hujawahi kutaja price ya collaboration yako, mtu mpaka apate collab na MARIOO, hatujui price yake, tunaona tu zinatiririka tukimwangalia kuna Whozu na wengi ambao wanafanya nao collab ni wana ambao wako nao karibu. Nataka nijue collab watu wanazilipa ama wanafanya kwa sababu ni wana tu? Hujawahi kutaja price kwa hatujui, tunabaki katika njia panda, na collab zimekuwa nyingi kwa upande wako MARIOO, inakuwaje kuhusu bei na zinakuwa hits na unafaidika vipi?
Kweli biashara hiyo ni biashara yetu kati ya mimi na mtu ambaye nafanya naye kazi, na sidhani kama ni sawa kwa upande wangu nikitangaza kwamba nafanya kwa kiasi fulani nitakuwa naruhusu kila mtu mwenye huo uwezo wa kufikia hiyo hela kufanya kazi na mimi. Mimi sizingatii tu kuhusu price. Kuna vitu vingi ambavyo unazingatia kufanya na mtu kazi. Lakini kikubwa ni kutanua muziki wetu, na hit sio lazima nitoe tu mimi peke yangu. Kwa hiyo kuna wasanii wengine pia ambao inabidi na watoe hit song na nini. Unakuta sometimes nimetengeneza goma kama Vavayo niko nayo, nikasema hii ngoma mwanangu anaweza akafit. Unajua kuna ngoma nyingine siwezi kukaa nazo ndani kwa sababu zinaenda na trend, zinaisha.
Sawa, hujataja bei, nataka nijue how can you benefit na hizo.
Siwezi kutaja bei kwa sababu sio biashara ya wazi.
Unafaidika vipi kama hutaji bei?
Kuna digital platforms na nini, mimi niko na share na kwenye kila ngoma. Nashukuru sana, asante.